Nikawa naona vitu vina trendi.
Yeah.
Niliona page ya kwanza, lakini kwenye TikTok mtu huyu kaposti, huyu kaposti, yule kaposti. Nilikuwa niko na Aziza Ali. Sasa nikawa nimemwona Dogo Sele akiwa anaigiza na Steve Mweusi as comedian, right?
Yeah, yeah.
Sasa nilivyomwona Dogo Sele watu wanamwandikia RIP. RIP, RIP. Nikaenda kwenye comment. Comment zinasema bwana Mungu ampe pumziko jema, ila dogo kafuta mapema, sielewa.
Yeah.
Mwingine akawa anasema dogo alikuwa anaenda kutoboa tu. Alikuwa anaenda kutoboa tu. Yaani zilikuwa ziko za namna hiyo.
Yeah.
Comment ni mkanganyiko na zilinichanganya. Nikaona haina noma, mimi siwezi kufinalize. Nikamtafuta Steve Mweusi, nikapiga naye story, aniambie kwamba hii issue imekaaje.
Yeah.
Steve, mambo?
Safi kwema.
Kwema kabisa kabisa ndugu yangu, akukuchu kuna kucha. Tunaendelea zetu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe vipi uko za muda mrefu ndugu yangu?
Salama tu, niambie.
Jambo kuu kabisa ndugu yangu, kuu kabisa limenifanya mpaka nimekupigia simu. Ehe. Nimeona kwenye mtandao wa TikTok watu wametengeneza bango la Dogo Sele amefariki dunia, zile RIP kama zote. Nikawa nimeenda moja kwa moja kwenye comment, wengine wanaandika aende kwa amani, wengine wanasema alikuwa mwigizaji mzuri, wengine wanasema si kweli hajafariki. Sasa hizi comment ni mchanganyiko na mkanganyiko kweli kweli. Nimekutafuta uclear it really, Dogo Sele hatupo naye tena.
Sio kweli dada, ingekuwa ni kweli ungesikia. Yule ana umri mdogo lakini kisanaa ni msanii mkubwa. Sasa ikitokea kama hivyo lazima tu ungeona kwenye vyombo vya habari vikubwa. Hapo wananiumiza sana watu wanaandika andika vile. Yaani in short tu ni sio kweli, sio kweli.
Vipi kuhusu wazazi wa Sele? Walishawahi kuzungumza ama kukwambia chochote kwamba hii kitu inayoendelea inawakata kinoma? Washawahi kukwambia?
Taarifa zinasambaa, wanapigiwa na ndugu zao ambao wako kijijini. Na sio yeye tu, hata mimi nikiangalia hapa kwa mimi nishawahi kupostiwa sana. Wanatuombea maisha marefu, wangejua.
Na Dogo Sele naye anaendeleaje? Hali yake ipoje? Afya yake kwa ujumla ipo vipi? Ili hofu zetu ziweze kuondoka.
Sasa hivi yuko salama kabisa. Haumwi hata malaria. Mwisho juzi tu taumpima typhoid na nini, yuko fresh tu, typhoid yenyewe malaria hana.
Oh, safi sana. That's nice. Na yuko darasa la ngapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi ameingia darasa la 5. Ukipata taarifa za hivyo tena zipuuzie. Aidha kama hivi kama tunafahamiana niulize. Ewe tutakuja tuzungumze vizuri nikitoka safarini.
Sawa sawa kabisa, limekwisha mzee.
Sawa, shukrani sana.
Aya, aya. Jamani, zikuni za leo vipi? Muda nao unakwenda. Futari haijaiva. Kifua kinaniuma.
Hodi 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 hodi, shoga yangu, hodi.
Karibu shogangu, karibu, nipo huku nyuma jikoni.
Shoga yangu, shoga yangu, mpaka saizi bado hujapika?
Shoga, kuni leo zimenidodea hizi, zimegoma kuwaka hapa, kolote linaniwaka moto shoga.
Shoga yangu, kuwa mjanja, mpaka leo hujasanuka.
Kusanuka na nini tena shoga?
Jamani, mwenzako nimesanuka muda mrefu, nimeshapika futari yangu na mpaka nimeshamaliza na mpaka nimesahau.
Umepika futari? Umemaliza?
Kabisa, nimemaliza.
Aise, umetumia nini shogangu na kompyuta humo ndani shoga? Au unatumia nini?
Hehe, hapo kwanza ncheke. Unaambiwa ujanja kupika kwa nishati safi.
Nishati safi ndo nini tena?
Nishati safi bibi we. Kwanza kabisa ni haraka, pili salama, tatu inatunza mazingira yetu, tena nzuri kwa afya na ni rahisi kupatikana nchi nzima.
We. Shogangu, unajua leo nimepokea pesa yangu ya vikoba? Yaani hapa chap chap naenda zangu kununua jiko la gesi.